Ya wanawake nchini. Akizungumza eneo la Rarieda wakati ufadhili wa basari, Orengo ameghadhabishwa na vifo vya wanawake nchini akidai kuwa ni haki yao kulindwa. Maoni ya Orengo yanakuja siku moja tu baada ya Waziri Mkuu Musalia Mudavadi kuwataka vijana kukumbatia teknolojia hasa kwenye mitandao ya kijamii ili kutahadhari kuhusu mazingira yao.
Na hapa naelekeza ombi langu kwa haswa the leadership of the church and the whole community. Teknolojia ni nzuri, social media ni nzuri, lakini ni vizuri pia tutambue kwamba kuna mafisi wameingia kwa hiyo social media. There are predators who have moved into the social media na wanasumbua watoto wetu. They are luring our young children. Both boys and girls are being lured through the social media, and we are beginning to see some of them losing their lives katika hiyo hali. So I really want to appeal to the leadership of the church and more so to even the Kayo as they speak here, because they'll speak this language. The youth, they must send a message that in the social media we have predators. Watu wanadanganya watoto wetu wasichana. They go into some arrangement, they have never met this person, wanamaliza online, alafu anajiingiza kwa shida pahali pengine. Let us be careful. Let us caution our young children that as much as we embrace technology, as much as we embrace better communication, let us be careful kwamba tusiingie kwa shida ama kwa communication ambayo inaweza leta madhara kwa maisha ya watoto wetu na maisha yetu.
What we must condemn is this growing habit of people murdering our girls, our women. Femicide is on the increase. We must totally condemn femicide. We cannot take advantage of our women and our young girls. And wherever we are, particularly as the male and the men in a community, we must forcefully condemn femicide. It is a shame to us that women are being killed left and right. And it's not just in the towns, even in the rural areas.
Basi mtazamaji, kufikia hapo natia kikomo cha taarifa kuu za runinga ya Look Up. Asante kwa wewe mtazamaji kwa